Haleluya. Ingia kwa kitabu ya Matendo ya Mitume 9 mstari wa 31 na tutabarikiwa. Matendo ya Mitume, Acts, Atũmwo 9 mũhari wa 31 peke yake, na nĩtũkũrathimwo. Leo tunataka kufundishwa kitu na ninajua Mungu atatubariki. Na nitasoma. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, ikiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Nitasoma tena. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Na tutaomba. Baba wa mbinguni, na ni katika jina la Yesu, neno lako liko hai na liko na uweza, ni upanga ukatao kuwili, ni nuru ya kumulikia nyayo zetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, take in control. Shika mawazo yetu, tufungue masikio ya ndani ili tukashike neno lako, nasi tutabarikiwa. Uinuliwe na uhimidiwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Tunataka kujifundisha kuhusu what it causes church to grow, ama ni nini huwa kinafanya kanisa kukua. Ni nini kinafanya kanisa likue? Kitu ya kwanza ningependa kukuambia hivi. The church is the bride of Christ. Hallelujah. Kanisa linakuaga the bride of Christ. Na kanisa huwa linalindwa ndio liweze kudumu na kusimama. Hallelujah. Na wakati ule mtu ameoa, anapeagwa msichana. Na wakati amepeagwa msichana, wale wazazi wa yule msichana wanaishigi wakiangalia yule kijana anapeleka aje msichana wao. Haleluya. Wanaona is our girl is healthy. Msichana wetu anaendelea ama bado anaendelea kudhoofika, ama huyu msichana wetu kila wakati ako na vilema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kubwa kwa hii dunia kama Mungu kukuaminia kanisa, kwa sababu is a bride and is his bride, na kila wakati atakuwa anaangalia you and those members munafanya nini ndio huo mwili wa Kristo uendelee kuongezeka nguvu. Haleluya. Lazima ni kwa sababu there is a role of servant and there is a role of sheep. Haleluya. Kwa hivyo kila mtu yeyote hapa nataka ajue akona goal, akona role ya kufanya ama akona kazi ya kufanya, ndio sisi zote tuone kabisa bibi harusi wa Kristo ako sawa. Haleluya. Na ndio wakati tulikuwa kule kwa dini, kuna wimbo tulikuwa tunaibaga, na ninajua Pastor Agnes anaijua na CD. Tulikuwa tunaiba kanitha ĩngĩkora, kanitha ĩngĩkora, kanitha ĩngĩkora, hihi no tũkoria mũkristiano waikarire mwena-inĩ, kanitha wĩkĩrwo hinya, kanitha wongerereke, kanitha. Mwathani agocwo. Ũrĩra rwĩto ndariganĩrwo. Mwathani agocwo. Kwa hivyo usisemage ati mimi sijapewa kanisa. Bishop ni yeye ataulizwa, hata wewe utaulizwa. Ulifanya nini katika kanisa la Bwana? Haleluya. Ulifanya nini kanisa la Bwana likaongezeka nguvu? Ulitumika wapi kutia mwili wa Kristo nguvu? Ulitumika wapi kufanya bibi harusi aendelee kung'aa na kurebeka? Haleluya. Na kwa hivyo kila mtu hapa ako na jukumu ya kuona ya kwamba Kanisa la Bwana linaendelea sawa sawa, ni kwa sababu hata wewe utaulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko imetuambia basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria. Hizo ni miji tatu zenye kanisa lilipata raha, likazidi kuongezeka. Na Samaria likajengeka. Sasa ile unaona tukijenga kanisa, ujuaga ni bibi harusi tunatia nguvu, ndio tutakaporudisha mavuno kwa Mungu, aone wakati Mungu alikuwa amekupea pesa ulijengea Mungu hekalu. Haleluya. Kanisa likaendelea kujengeka. Maandiko ikaendelea kusema ikiendelea na kuongezeka. Na lile kanisa la Samaria na Uyahudi na Galilaya liliendelea kuongezeka. Haleluya. Kwa sababu there are three types of churches. Kuna kanisa inaitwa ya Firauni. Hiyo kanisa wenye wako hapo ni ile roho inafanyaga watu waishi jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo kanisa haiendelei. Hiyo kanisa haina maono. Hiyo kanisa iko lakini hakuna step yeyote imekanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa ingine inaitwa ya Samuel. Samueli alikuwa mtu mwenye maono. Hiyo kanisa maono yake inaendeleaga na kuwa makubwa, inaendeleaga na kupanuka, inaendeleaga na kuongezeka. Watu wanaishi wakisikia Mungu ndani ya hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine ninasahau na nitakwambia kabla tumalize. Na ndio tumeambiwa likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lile kanisa la Samaria na Galilaya na hii kanisa la Uyahudi, kwa nini liliendelea kukua ama liliendelea kujengeka ama liliendelea kuongezeka nguvu? Kuna mambo sita nataka kila mtu ashike, ndio ujue role yako na role yangu, na tukishajua tuweke mikono pamoja, kanisa litaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza inaitagwa effective evangelism. Wale wanajua mambo ya evangelism is outward focus. Unahubiri ndani na nje ya kanisa. Mwathani agocwo. Labda hapo kwa plot yako mahali unaishi kuna watu hawaendangi kanisa, na wewe hujawahi take a step kuwauliza ni kwa nini hawaendangi kanisa. Saa ile umewahubiria na kuwaonyesha umuhimu wa kwenda kanisa, hapo unaweza pata kondoo moja umulete kwa kanisa ya Revelation, naye Mungu aone ya kwamba kuna kazi umefanya. Haleluya. Kuna ingine inafanyagwa na kuna watu wameniomba kwa hii kanisa, na tutaanza hiyo, nitawaita mkutano. Evangelism ingine inaendagwa door to door. Kama leo tunasema kuna watu wataenda mtoni, wanaenda wakiingia door to door, wanahubiria watu, na wale wananijua kitambo, mimi nimeanza hapo evangelism. Haleluya. Bwana agocwo. Sasa uki evangelize, wakati umehubiria wale watu wako kule nje, ukiwahubiria unawalete kwa kanisa, ni kwa sababu kondoo ndio huwa wanazaa, sio mchungaji. Haleluya. Ngai anenehe. Ta njũrĩre ũcio mũriganĩtie ũrehete andũ aigana Mwathani agocwo. Basi mwambie uko na kazi. Yes, ya to evangelize. Ambia watu uzuri wa kanisa yako. Haleluya. Ambia watu uzuri wa kigosho ya kwenu. Haleluya. Ambia watu uzuri wa mchungaji wako. Haleluya. Ambia watu evangelism. Evangelize to them. Waonyeshe ya kwamba kuna Mungu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine inafanyaga kanisa likue ni focus on families. Wakati kanisa ndio lisimame, Lazima ndoa zisimame. Na ndio unaonaga nikiwa na mzigo hapa wa kuombea ndoa za watu zisivunjike. Haleluya. Kwa sababu saa ile ndoa imevunjika, hautaweza kabisa kumcha Mungu vizuri, kwa sababu shetani ataleta majaribu kwa maisha yako. Haleluya. Kanisa ndio likue na likue sawa. Lazima watu washikilie familia zao ndio sisimame vizuri, na familia yako ikisimama, shetani asivunje ndoa yako. Kanisa lazima lisimame, kwa sababu kanisa la kwanza ni roho yako, kanisa ya pili ni nyumba yako, kanisa ya tatu ni congregation. Haleluya. Wakati ule kanisa ya kwako imekuwa imeharibika, hata ukikuja hapa tushinde tukiambiwa tutabarikiwa, utasikia kama watu wanapiga goma, kwa sababu kuna mambo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko salama. Kitu kingine inafanyaga kanisa likue inaitagwa concerned for needs. Wale watu wa the people who are in need. Kama wakati ule unaonaga kuna mtu amefiwa na huyo mtu ndio roho yake ikue sawa, lazima akute apatane na watu watamfanya backup. Haleluya. Kukikosa watu watakuwa nyuma ya yule mtu wakati ule ako na problem, huyo mtu atahama kanisa ingine hata kama tunamtaka. Mwathani agocwo. Na ndio naonaga nikiambia watu kila mtu ajue kikundi yake kwa kanisa. Ndio saa ile sijafika, hii kikundi ishafika, ishafanya ile kazi kanisa linatakiwa kufanya. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Tanjũrĩria ũcio mũriganĩtie nĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ? Ĩ? Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ gĩkundi rĩ, Ngai nĩ akũmũteithia. Atĩ wĩ wa kĩrĩkũ? Mũndũ ũrĩa wothe ũtarĩ gĩkundi kanitha-inĩ aingĩre gĩkundi, kwa sababu kukaa nje ya kikundi ni kufanya kanisa lisikue. Haleluya. Saa ile watu wamepatwa na mashida, kama wakati mwingine nilikuwa na huku, nilikuwa mahali mbali sana. Na ninaambiwa kumefanyika jambo huku Kirigo. Namwambia panga kila kitu, ananiambia panga siku yako. Sasa kama huyo kijana hangekuwa anashikana na sisi, angeona moto. Mwathani agocwo. Kwa hivyo wache kusema kanisa halina upendo. Wewe uko nayo. Unafanya nini ndio kuonyesha tuko na upendo? Haleluya. Wakati ule umesikia kuko na mtu tunaenda kumpatia pole, jitolee ujifikishe hapo. Mwathani agocwo. Hiyo ni kuonyesha tunataka kanisa letu likue. Amen. Wakati ule tulienda kuhubiri, tulienda kubatizana kule Gitwe. Si unakumbuka kule Gitwe? Naye brother Kau akawa ametembea huko akiuria kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ maeni? Mwathani agocwo. Aliona watu warembo, watu wameshikania, ati hata mpaka akagojea hiyo kibatizio. Akaona vile watu wanabatizwa wakipewa majina. Akasema hii kanisa iko wapi? Tuesday alikuwa hapa. Mwathani agocwo. Concerned for needs. Mtu yeyote ako na shida ukiwa kiongozi na amekuletea problem yeyote yenye inafaa kanisa. Unajua kuna problem zingine hazifai kanisa. Tarĩu ũngĩkomba mbeca na kũu nĩ ũgũka gũtwĩra atĩ kanitha ĩrĩhe. Ĩĩ. Ndũĩ wakĩhota kũigua atĩ Mwathani agocwo. Look for the problems that concerned to church. Hallelujah. Hizo problem make sure zimetatuliwa. Kama problem ya watu kuachana, hiyo ni kazi ya wachungaji. Tunajua ni kwa nini. Tunaita mzee kando, tunaongea na yeye, naye mama kando, tunarudi tunawaita wote, tunafanya kazi ya kuwarudisha pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Point ya pili inaitagwa strategic planning. Wakati kanisa halina plannings, That church cannot grow. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaonaga wakati mwingine tunakuaga na kitu inaitwa functional facilities. Hii tuko na harambee. Kila mwaka tunafanyaga harambee. Hiyo harambee ni kuonyesha Mungu tunataka mtoto wetu akue. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia kuna harambee, usiseme ati ni wale wako na pesa, mpaka wewe kile uko nacho weka hapo. Haleluya. Sasa ile umeshikania to that functional facilities, unataka kanisa la Mungu likue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale wanazoea, unaandikisha ngiri 10 na hautatoa hata moja, utakaa hivyo. Ni kumaanisha hautaki huyu the bride of Christ arebeke. Sasa umeachilia. Kwa hivyo mimi na wewe ndio tutajenga kanisa la Bwana likue. Haleluya. Kuna function zingine tunafanyaga kama harusi. Wakati unaona kanisa limefunguliwa kuwa na maharusi, unajua kanisa limekuwa. Kuna function zingine kama ordination, kama yenye tumefanya hapa the last, tuliordain 11 people. Haleluya. Wakati kuko na functions facilities, wakati tuko na harambee, kama saa hii tuna focus, Mungu atupatie ile shamba. Na ukiwa na milioni zako mahali hazifanyi kazi, unaweza tuletea. Haleluya. Ngai anenehe. Ukiwa na shamba yako mahali unaweza taka kutuletea tuuze, tuongezee. Lete. Na tutikare na ndururu. Nitugakuonia tweka ũũ. Mwathani agocwo. Hiyo ni mambo ya kufanya kanisa likue. Bwana Yesu asifiwe. Point ya tatu inaitwa excellent leadership. Wakati leadership iko sawa, kanisa lazima linakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, wakati watu wamekubali kuheshimu mamlaka, unaheshimu mamlaka. Ukiheshimu mamlaka, hakika hiyo kanisa lazima ikue. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wale watu wako chini willing to let others lead. Wakati tuna let the others to lead even the service, hawa watu wanakuwa kiroho. Wakikuwa kiroho, wanakuwa wahubiri wa kesho. Haleluya. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ kũndũ kanitha ũgakora bishop nĩwe wĩkaga maũndũ mothe nginya Bible study na matangatho, na nowe ũrĩ o TV-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Mwathani agocwo. Lakini hapa tunatoa nafasi ndio watu wakue. Haleluya. Kwa hivyo wakati ule umepewa nafasi ya kuongoza, weka uoga chini, ongoza watu. Hiyo ni privilege Mungu amekupea ndio ukue nalo kanisa la Bwana likue. Bwana Yesu asifiwe. Trustworthy leaders, wale watu ambao ni waaminifu. Ukifanya kazi na watu ambao ni waaminifu, ni lazima kanisa litakuwa. Mwathani agocwo. Kanitha yathũra atĩ andũ magũcokaga na thutha. Mũkũbangĩte ũũ, angĩ magetana kamũcemanio makaiga ona hau twerũ, hau ndinona tarĩ biũ. Acio nĩ andũ a gũcokia mwĩrĩ wa Kristo na thĩ. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Tuko salama. Kuna ingine inaitwa motivating. Hiyo unatia watu nguvu. Na ingine inaitwa respecting others' possession. Hiyo ndio inakuaga shida sana. Haleluya. Kile kinafanyaga kanisa likue, you respect others' possession. Kama there is a possession of bishop, hiyo ni authority. Haleluya. There is other possession of pastor, pastors and deacon and deaconess and the wazee wa kanisa na wale watu wameteuliwa. Haleluya. Unarudi unakuta possession ya manabii, unakuta possession ya waibaji, unakuta possession ya madorokas, possession ya wazee ama wale watu ushers. Kila mtu akiheshimu mwenye ako mbele yake, lazima kanisa likue. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Utie possession ya ũcio ũngĩ.
Haleluya. Yes, uheshimu position ya huyo mwingine. Uone huyu amemwagiliwa mafuta na mimi sijamwagiliwa, kwa hivyo ako mbele yangu. Unaheshimu position yake. Haleluya. Unaona huyu huwa anaongoza ibada, kwa hivyo you obey that position. Huyu ni mtu ambaye ako na mamlaka ya kuongea na mbingu, analetaga habari za vile mbinguni inasema. Unaheshimu position hiyo ingine. Ukiheshimu ya mtu na wewe utaheshimiwa. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ukiheshimu mtu, ukiheshimu mamlaka iliyo juu yako, na wewe utaheshimiwa. Kile wakati utaignore, hata wewe you will be ignored. Kwa hivyo ndio kanisa likue, lazima utii hiyo position ya huyo mwingine, ndio na yako iheshimiwe. Mwathani agocwo. Kitu ingine inafanyaga kanisa likue ni people not talking about others in congregation. Roho, ile roho na siku ingine tuliikanyaga. Wakati watu wakikaa pamoja, usikubali wanaongea about others. Haleluya. Ng'ania inaga ũũ, ng'ania arathaga ũũ, thiomi ciake nĩ ta cia ng'ania, aya nao moka, yani hizo vitu huwa zinaharibu kanisa la Mungu. Mwathani agocwo. Kile kinafanyaga kanisa likue, gũtirĩ mũndũ ũiguaga wega akĩigua ndeto ciake kwĩna andũ mararagia. Mwathani agocwo. Kwa hivyo ndio kanisa likue, we must take care. Lazima tuangalie hakuna watu wanaongea about others. Haleluya. Tukirinda huko kwote, tuone kama kuna kikundi fulani wanakaa mahali wanaongelelea watu, wanadiscuss watu, unakomesha hiyo kikundi. Ni kwa sababu hiyo inakuwaga ni roho ya kuharibu kanisa. Ukiwa na kitu yeyote, make sure uko connected na the leadership, ndio unatoa mahitaji yako pale. Usiende kuambia labda watu wenye hawajui ulianza wapi, umefika wapi, alafu anze kuongea hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Pastors or leader staying enough and understand and applies growth principles. Wakati ule the leaders wamekubali kukaa mahali pamoja, wafundishwe vizuri ndio waweze kuendelesha hiyo kazi ya utumishi. Haleluya. Elisha akakaa na Elijah, akajua principles za utumishi, but with enough time. Haleluya. Mwathani agocwo. No nginya wĩhe ihinda rĩiganu nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, kanitha ũtwaragwo ũũ, andũ maragĩrio ũũ, gũthiaga ũũ, nyonaga mũtungatĩri agĩka ũũ, nĩgetha ona rĩrĩa Ngai agakwĩhokera ũgakorwo na enough material na ũgakorwo na enough growth ya kũhota gũtwarithia wĩra ũcio Ngai akwĩhokera. Mwathani agocwo. Kwa hivyo leaders wanafaa kuwa staying enough, wanakaa karibu na mchungaji enough, wanakunywa ile mafuta. Na ndio unaonaga mtu ameitwa lakini hajakunywa mafuta. Sasa lazima akae na mchungaji mwenye atamnywesha mafuta. Akishakunywa Mungu atamuestablish. Huyo mtu akifanya angĩhĩka, ona mũcere ũngĩhĩka ũtahwĩte maĩ ũkahĩrĩra wega, no ũrĩiguaga nĩ mwĩthĩ. Mwathani agocwo. Yule leader ama kiongozi akikosa enough time with the authority, utakuta mambo ingine haijaenda sawa, ni kwa sababu hajaridhika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo tumefika, umebarikiwa. Unaona kanisa litakuwa. Unaenda ukiangalia roro yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hiyo inaitwa reproductive. Hiyo inaitwa Hiyo inaigiana na welcoming newcomers. Wakati kumekuja watu wapya kwa kanisa, ni vizuri kunakuwa na watu watawelcome wale watu. Mwathani agocwo. Na nikuulize, siku moja yeyote, hata kama haujachaguliwa, uliwahi patana na mtu mgeni ukamsalimia, ukamuuliza na umetoka wapi? Karibu sana, hii kanisa yetu ni mzuri na tunaonaga bishop ako free, yani tunakujaga Tuesday na Friday. Kuna mtu mmoja alikuwa amejoin hii kanisa na alikuwa anasikia kukiambiwa huduma. Sasa alikuwa anashindwa hii huduma inakuaga nini? Mpaka siku ile aliona mtu akamwelezea huduma ni wakati ule unaonana one on one na mchungaji, unampea shida yako. Mwathani agocwo. Tunakuaga na moyo ya kukaribisha wale wamekuja. Ama kazi yetu ni wakati nilikuwa nimepigwa sana, kanisa likiwa dogo, na nikafikiria kuachana nayo. Nikaenda kwa pasta mwingine, na sitakwambia ni nani. Wakati nilifika hapo, wenye walikuwa pale macho tu ilikuwa inakwambia usikaribie huyo pasta wetu. Mwathani agocwo. Na saa hiyo nilikuwa na shida, na sio shida ya nyumba yangu, ni shida ya hii mambo Mungu ananiweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini macho tu mandoraga ũguo magacoka thutha nginya ngĩtigĩra. Mwathani agocwo. Mpaka kukapatikana mtu mmoja akanishika mkono. Wakati nilienda pale, mchungaji akaniombea tu. Kulikuwa na maroho makali ilikuwa inapigana na mimi, nikaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umeona newcomer in the church, how do you behave? Unamkaribishaga aje? Ama unamuongeleshaga aje? Ama unafanyaga kitu gani ya kumuonyesha you are welcome into our church? Hallelujah. Kana mũroraga ũguo nĩ kũrĩ andũ maroraga ũguo. Agacoka makorania ũyũ nake araumire kũ. Mwathani agocwo. Si tunataka kanisa likue. We have to welcome our newcomers, wale tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine ni closing the back door. Wakati ule watu wanaongezeka, kuna mlango mwingine kule nyuma unafungukaga wa watu kuponyoka na wewe haujaona. Kwa hivyo ukiona mtu close na wewe hayuko kwa kanisa na haumuoni, make sure umejulisha kiongozi, ndio huyo mtu ajulikane shida yake ni gani. Mwathani agocwo. Ndio tufunge hiyo mlango. Kuna wapya wanaingia, kuna wengine wanatoka bila ya sisi kujua. Mwathani agocwo. Ingine inaitwa multiplies group. Kama hivyo nimekwambia, kuna kuaga na fellowship ya wazee ya Wednesday. Katika hizo group huwa zinafanya kanisa la Bwana kukua. Unakuwa na ile ya worship, unakuta wanafunga every Friday, unakuta Wednesday kuna maombi ingine inafanyagwa na wale wa fellowship ya Wednesday, tuko na wengine wa Friday, tuko na wengine wa fellowship ya Wangige. Tukifanya hiyo yote, kanisa la Bwana kwa hizo vikundi lazima watu wapate nguvu na wasimame. Mwathani agocwo. Hiyo ingine ni ya to use the social media. Wakati ule unaona tukifanya mambo ya social media, tuwa tunatangaza kanisa letu liko wapi, kuko aje, kunahudumiwa aje. Kwa hivyo kitu yeyote ukiambiwa you support the media, hiyo ni kitu moja ya kufanya kanisa la Mungu likue. Bwana Yesu asifiwe. Tuko salama? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha hiyo tu Mathayo, Matendo ya Mitume 16 nikuonyeshe. Na kuna ingine hapo ningekwambia inaitwa Inspiring Worship. Hiyo it includes pastor who love people. Mtu akiwa na ile mahubiri inahubiriwa na passionate communication to be concerned by the people's problem. Na Mungu anatubariki. Conclusion. Tunasoma Matendo ya Mitume 16 Mstari wa kwanza hadi wa 5, Mama Charles tatusomea.
Rekei tũthome Atũmwo 16 mũhari wa 1 nginya wa 5. Agĩcoka agĩkinya Deribe na Lusitera, na atĩrĩrĩ, kũu Lusitera nĩ kwarĩ mũrutwo wetagwo Timotheo, mũrũ wa mũtumia Mũyahudi ngumo wetĩkĩtie Ngai, nowe ithe aarĩ Mũyunani. Nake mũndũ ũcio aarĩ ngumo njega kwĩ andũ, arĩ ngumo njega kwĩ ariũ a Ithe witũ arĩa a Lusitera na Ikonio, na nĩwe Paulo endaga mathiĩ nake. Agĩkĩmuoya akĩmũruithia nĩ ũndũ wa Ayahudi arĩa matũire ndwere icio, nĩgũkorwo othe nĩmamenyete atĩ ithe aarĩ Mũyunani. Number 4. Na rĩrĩa mathiaga matũũra-inĩ kũndũ o kũndũ, makĩmenyithia andũ akuo matuĩro marĩa matuĩtwo nĩ atũmwo o na athuri kũu Jerusalemu, nĩgetha matũũre mamarũmagia. Ũguo noguo makanitha makĩgĩa na hinya ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia, magĩikara makĩongererekaga andũ o mũthenya o mũthenya.
Amen. Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timothy, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Paulo alikuwa anahubiri, akafika katika hiyo kijiji inaitwa Derbe na Listra. Wakati alifika huko, akakuta mwanafunzi mmoja alikuwa anaitwa Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako Timothy. Ndio kanisa likue, lazima kupatikane watoto wale watalelewa katika hiyo ministry. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ta mwĩre na Gĩkũyũ no nginya kũgĩe na ciana. Mũtumia etagwo mũciari nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ciana nĩguo. Yule mtu hana mtoto no tũmwĩte Wanja kana Mũthoni kana mũndũ ũtarĩ mwana no etwo ũrĩa ndĩndegwĩtwo rĩtwa rĩake. Na mũndũ arĩkia ambia aheo kana rĩ, thĩ ndũiguaga hinya kũmwĩta Wambua. Si lazima umwite Mama Aaron. Bwana asifiwe. Sasa wakati ule Paulo alifika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timothy, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini baba yake alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa vema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Paulo alikuwa anahubiri, inatuonyesha kwenye alikuwa ametoka, alikuwa peke yake. Amen. Alipofika Listra na Derbe, akakuta mwanafunzi mwenye anaitwa Timothy. Haleluya. Na huyu Timothy, maandiko yanasema alishuhudiwa vyema katika watu wa Ikonio, na hawa wanaitwa waliokaa Listra na Ikonio. Namba 3, Paulo akamtaka huyo afuatane na yeye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kwamba babaye ni Myunani. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akapata mwanafunzi aliyekuwa anaitwa Timothy. Haleluya. Akataka akuwe kowaka pamoja na yeye. Haleluya.
Kitu ya kwanza akamtahirisha. Mwathani agocwo. Ndio wafanye kazi pamoja na yeye. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Ndio ministry ikuwe sawa, lazima kuwe na Matimothy wenye wamezaliwa na Paulo. Mwathani agocwo. Ta njũrĩrie ũcio ũngĩ aciarĩtwo nũ? Amũrie kana nĩ Timotheo. Amũrie kana nĩ Timotheo. Kotaramuria. Amũrie kana nĩ Timotheo. Akwĩra atĩa? Mwathani agocwo. Timotheo guoko igũrũ. Ngai. Timotheo guoko igũrũ. Timotheo guoko igũrũ. Timotheo guoko igũrũ. Koguo gũkũ mapaulo nĩmo maingĩ. Mwathani agocwo. Lazima ukubali baba yako wa kiroho. Haleluya. Tajĩra ũcio ũngĩ no nginya etĩkĩre. Ile shida tuko nayo katika uhubiri, andũ matiretĩkĩra nĩ maciarĩtwo. Halo, andũ matiretĩkĩra. Watu hawakubali wao ni Timothy. Mwathani agocwo. Anasema mimi nililetwa kwa hiyo kanisa kutumika. Ukiwa nani? Ukiwa Timothy. Haleluya. Tanjĩra ũcio ũngĩ we wĩ Timotheo. Ĩĩ nĩwe wĩ Timotheo. No mwĩre wĩ mwana wa Paulo. Yes. Mũndũ wothe ũtetĩkĩraga nĩ mwana, he handũ Ngai atamũkinyagia. Mwathani akumio. Na ndio unaona shida ile iko katika kanisa za kiroho, watu wanawakataa mababa zao. Haleluya. Akishiriki huku miezi 3, akiona hapewi nafasi, anaenda kwingine kwa sababu hakubali baba yake. Haleluya. Nilikuwa ninaomba Mungu anipatie Matimothy kama vile nilikuwa ninasoma historia ya Paulo na Timothy. Haleluya. Ni kwa sababu nilikuwa ninaona Timothy akawa msaada mkubwa wa Paulo katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo ametumwa Derbe na ametumwa Listra, lakini huko amekuta mwanafunzi. Haleluya. Mwanafunzi ni yule mtu ambaye anapendaga kufundishwa. Haleluya. Alipomuona akaona ya kwamba huyu mtu tutafanya kazi ambaye niko nayo. Kumbuka Timothy hakuwa na maono, lakini Paulo ndiye alikuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akakuwa mwanafunzi. Kitu ya kwanza akakubali atahirishwe. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati unafanya kazi na mchungaji, lazima kitu ya kwanza ukubali kurekebishwa. Haleluya. Kitu ya pili nilikuwa ninaona Paulo has a special affection for Timothy, calling him my son whom I love. Mwathani agocwo. Hata alikuwa analia akisema my son whom I love. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ĩ rĩu ingĩkũhũrĩra thimũ ngwĩte my daughter rĩ. Mwathani agocwo. Ngwĩre my daughter. Haleluya. Ngwĩte my daughter. Ũngiuga atĩa? Ũngĩona nĩ ndakũnyihia, ndagũtua mwana, ona ndirona wĩ mũhunjia. Mwathani agocwo. Alikuwa anamuita my son whom I love. Bwana Yesu asifiwe. Timothy remains close, confident and friend up to Paul till death. Waliunganishwa na Mungu tangu kukufa. Timothy alikaa karibu na Timothy alikaa karibu na Paulo until death.
Mwathani agocwo. Alisema huyu ndiye Paulo wangu. Na sio kusema ati ukisema huyu ndiye Paulo wangu, sio kusema Mungu hata kupatia ministry. Anaweza kukupatia ministry but bado wewe ni Timothy. Haleluya. Anaweza kukupatia kanisa but you are still Timothy. Haleluya. Kukihitajika mtu mwenye ataongoza hiyo ibada, kunasema kana Timothy wetu wa Wangige, Timothy wetu wa Mwathani agocwo. Tanjũrĩria ũcio ũngĩ, are you Timothy? Eh? Hebu sikia. Hata Paulo akafika mahali akaanza kuona mwenye anaweza kurithi ile ufalme alikuwa nayo ni Timothy. Akaiga ũyũ nĩ wokangaya. Mwathani agocwo. Yani hiyo ni shirika gani? Ũcio nĩ ĩyo nĩ ngwatanĩro, yani nginya mũndũ agakinya handũ akona rĩu hau nginyĩte, ona ingĩkorwo itarĩ kanitha, kanitha ũcio no ũgũtwarithio wega nĩ Pastor Agnes. Haleluya. Kanitha ũcio no ũgũtwarithio wega na ndũrĩ handũ ũkũinaina. Mwathani agocwo. Ona angĩkorwo ndĩna wĩra ũngĩ ndĩraruta, kanitha ũcio no ũgũtwarithio wega na hatirĩ handũ ũkũgwa. Mwathani agocwo. Yani mpaka mchungaji anakuwa na confidence, anasema ũcio hau gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. Mwathani agocwo. Hallelujah. Timothy was ordained to the ministry. Arĩ nginya mũitĩrĩrie maguta nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa Ngai. Mwathani agocwo. Ile shida tuko nayo, na ukienda kwa mababa wengi wale tunaitwa mababa, ile shida tuko nayo ni kwa sababu unalea watoto wanarudi wanaona hawajatoka ndani yako. Mwathani agocwo. Makambia kuona aca akoigua ona niĩ ndathiĩte kũu gũtungata, no nĩ atĩrĩrĩ, finally mwisho mwisho ambĩtie kũ kana mwambĩrĩrio wake warĩ ũrĩkũ, gwathire atĩa? Koguo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kuna Timothy na kuna Paulo. Mwathani agocwo. Ndĩronire handũ hangĩ ma ndĩraigua tha, ati mtu mwingine na ni mtumishi mkubwa, wakati ule ameaga manto yake inatafutiliwa ni nani atapewa, maana watoto walimkataa, lakini wakisimama pale unasema alinisaidia, alinifanya, alinifanya, ukoria what is this now? Ngai nĩ kĩ gĩkĩ? Ũkaigua ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ aciari rĩ mena ruo. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ wa kũreraga andũ magĩkũregaga, o rĩrĩa mathi gũkinyanĩra rĩ, o rĩrĩa mathi gũtuĩka matimothy rĩ, o rĩrĩa mathi gũtuĩka andũ mangiuga ũndũ rĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ akwehũka na nĩ atuona ndũrĩ ona rĩu ona ti hau ũratua. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, tuĩka Timotheo. Mwathani agocwo. Be Timothy. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa Timothy. Ifike mahali, kuna wakati tulikuwa tumeenda mahali pengine, wakati kwenye nilitoa watu wengine na huko, wakati tulikuwa huko, kwa sababu bishop wa hiyo kanisa alikuwa hayuko na mdogo wake na huyo mwingine hayuko. Sasa hii maono itaachiwa nani? Tunatafutiria nani atapewa, na tulifanya kazi kubwa sana mpaka tukamaliza hiyo kazi. Mwathani agocwo. Ngai anenehe. Ngai aroigua tha, atuhe matimothy. Ngai aroigua tha. Ngai aroigua tha, agũtue Timothy. Mũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ, harĩa ndutĩtwo nĩ maguta maya rĩ, ona ndathiĩ kũ kana kũrĩ, ũyũ nawe Paũlũ wakwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukubali kuwa watoto, twĩtĩkĩrage kũndũ tũciarĩtwo. Mwathani akumio. Njĩrĩra ũcio ariganĩtie ĩtĩkĩre, ndũmwĩre ĩtĩkĩre. Tigana na ũcio ũngĩra ũyũ ũngĩ ĩtĩkĩra. Tigana na ũcio njĩrĩra ũyũ ũngĩ mwĩre ĩtĩkĩra. Nĩguo kanitha ũkũre.
Mwathani agocwo. Ndio tukue nĩguo tũkũre. Ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, mwana ndahũraga ithe. We no ũhũre mamu wanyu, no ũhũre baba wanyu, mwana ndahũraga ithe. Mwathani agocwo. He mũndũ ũmwe wĩ gũkũ na ngwaria ũhoro ũcio akĩiguaga. Siku moja alikasirishwa na mtu, na alikuwa hata sio yeye mchungaji, ni huyu wa pili. Erirwo arute kĩndũ gĩa kũhera tondũ ithe wa mũndũ ndarakaragĩrwo. Mwathani agocwo. Nĩ twĩtĩkĩrei twĩna aciari, nĩ twĩtĩkĩrei he kũndũ tũciarĩtwo. Mwathani akumio. Nĩ twĩtĩkĩrei ithuĩ twĩ Timotheo, no ti kuga Ngai ndagakũhe ciana. Haleluya. Nĩ twĩtĩkĩrei nĩ tondũ thĩna wa andũ na thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ nĩ tondũ ciana itirĩ iretĩkĩra nĩ tũmarerete. Haleluya. Bwana asifiwe. Oi, ĩra ũcio ũngĩ ĩtĩkĩra tu. Wona twatwarana nawe ũguo ũkamenya we wĩ Timothy. Halo. Ona wandani ũyũ. Bwana asifiwe. Ĩ ũgetĩkĩra wĩ Timothy. Twatwarana na Wamuso agetĩkĩra nĩ Bwana asifiwe. Ukikubali wewe ni Timothy, utarithi kile kiko ndani ya Paulo. Mwathani agocwo. Na hatirĩ ũndũ ũkoragwo bahati. He mũndũ ũngĩ ũra, kuna mtu mwingine alinifanya nisikie vibaya, atĩ akĩrerwo nĩ ndungata ĩngĩ, rĩu okĩte atĩ ndĩmũhoere, tondũ rĩu ũrĩa wamũrerire tiwe ũkũmũitĩrĩria maguta, egũitĩrĩrio rĩu nĩ ũngĩ, atĩ rĩu ndĩmũhoere. Niĩ ngĩmwĩra wĩra ta ũcio ndirutaga. We korwo nĩwe no ũmũhoere? Ndamwĩrire ndiramũhoera, athiĩ mamenye ũrĩa megũcobu ũhoro ũcio, no agĩa na mathĩna mangĩ rĩ, oke ndĩmũhoere. Mwathani agocwo. Thutha wa kũondainwo rĩ, akĩrwara. Rĩu ndĩokĩte kwĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũrata waku ũmũhoere, tondũ rĩu Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa. Kanisa litakuwa. Tutafanya mambo ya kufanya kanisa likue. Ukisikia kuna harambee, wacha kuteta. Ukiona ni ukamas, tiga kumeka ũũ. Nginya haha mũgĩũka kũngeithia, nginya ũhĩtahĩtanagia ũũ, ũkamũrora ũguo. Ndũreke oke mbere. Mwathani agocwo. Mũkiumania mũrango-inĩ ũkamũrora ũguo. Ngai akaiga gũkũ andũ maroranaga atĩa? Mwathani agocwo. The church is the bride. Na Ngai nĩ agakũria harĩa watũmire mũhiki wa Kristo agĩe kĩrema. Haleluya. Katika maongeo yako, katika matendo yako, katika kufiru kwako, Mungu atakuuliza ulifanya kanisa la Bwana lipate kilema. Mwathani agocwo.